Mbalimbali wameungana kujadili changamoto zinazokabili wahamiaji na wakimbizi katika nchi walizohamia. Shirika la kimataifa la wakimbizi IOM na Umoja Refugee Group kwa ushirikiano na uongozi wa kaunti ya Nairobi na ubalozi wa Ufaransa wametilia mkazo umuhimu wa kuhusisha wahamiaji katika mchakato wa kutengeneza sera za wakimbizi wakati wa mkutano wa kukuza maisha ya wakimbizi uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Nairobi.
Shirika la kimataifa la wakimbizi IOM na shirika la Umoja Refugee Group wameshirikiana na uongozi wa kaunti ya Nairobi na ubalozi wa Ufaransa kwa kujadili suluhisho dhidi ya changamoto zinazowakabili wahamiaji na wakimbizi nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na migogoro, afya na mambo mengine.
A refugee also can be a person who can participate or even compete with others without any restriction, based on their status or who they are.
Jonas Ndayisenga, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi mwenza wa IOM, alisema kuwa ikiwa serikali inafanya kazi ya kuboresha maisha ya wakimbizi bila uwepo na michango yao, basi haina athari halisi, akisisitiza umuhimu wa kuhusisha mashirika ya msingi.
The refugees can be able, be it through their laws or any other angle that is there, they can be also participating in that kind of ideation, the initial one, so that whenever they start or pick up, now everything is really inclusive and everyone feels they own it.
Serikali ya kaunti ya Nairobi imeahidi wakimbizi na wahamiaji kuwa iko tayari kuboresha maisha yao na kuwataka wasihisi kuwa serikali imewasahau kama wakazi wa jiji hilo, huku ikisisitiza umuhimu wa serikali kuwa rahisi kupatikana na kutatua mahitaji yao. Vile vile imeahidi mipango ya kuanzisha vituo vya msingi katika wadi ili kuhakikisha sauti za wakimbizi zinasikika.
The Refugee Act 2021 came in place. There is a lot that has been happening step by step in terms of even the county understanding its mandate. And it's a work that is happening between the national government, between the civil society and the county government, to be able to understand how then they can relate, how they can deliver services.
Baadhi ya wakimbizi waliohudhuria kongamano hilo walielezea changamoto zao kuhusu lugha, ukosefu wa vibali vya kazi na nyaraka za utambulisho, pamoja na mazingira magumu ya biashara na masuala mengine.
The main challenge is really documentation. And when it comes to formal employment, the aspect of work permit and the recognition or the understanding of the meaning or the power of the refugee.
Ili watu wafanikishe malengo ya kitu muhimu ni amani ama security. Na hivi majuzi tumesikia wanasiasa wachache wakitumia matamshi makali kuhusu wakimbizi.
Warsha hiyo ilileta pamoja wawakilishi na wakimbizi kutoka Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudan Kusini, Eritrea, Malawi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukame na migogoro katika nchi kama Sudan, Ethiopia, Somalia na DRC zimesababisha ongezeko la idadi ya wakimbizi nchini Kenya, ambapo wengi wao wamepewa hifadhi katika kambi ya Dadaab na maeneo ya mijini yakizidi kujaa, mfano Nairobi. Patrick Oduor, Runinga ya KU.
Naam, asante sana.